Upendo ulikuwa silaha ya Mtakatifu Stefano shahidi aliyoitumia kupigana kila vita. Upendo wake kwa Mungu ulimfanya aweze kuwashinda wapinzani wake. Upendo wake kwa jirani ulimfanya awaombee msamaha wale waliompiga kwa mawe. Upendo ulimsukuma kuwakemea wale waliokosa, kuwafanya watubu kosa lao. Upendo ulimuongoza kuwaombea wale waliompiga mawe wakaokolewe na adhabu waliostahili kupata kwa kosa lao. Leo tarehe 26 Desemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Stefano, shemasi na mfiadini wa kwanza. Mwaka mmoja baada ya kifo cha Yesu, Wakristo waliongezeka Yerusalemu na kuwa takriban 5,000. Matokeo yake, changamoto ya ubaguzi wa kikabila ukajitokeza. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza kwamba kulitokea manunguniko kati ya waamini waliokuwa wakizungumza Kigiriki dhidi ya wale waliokuwa wakizungumza Kiebrania, kwamba wajane wao walikuwa wanasahauliwa katika ugawaji wa mahitaji ya kila siku. Mitume wakaona si vema waache kazi ya kuhubiri wakagawie watu chakula. Hivyo waliteuliwa mashemasi 7 ambao kati yao alikuwa Stefano, ambaye kifo chake kinakumbukwa sana hadi leo hii. Kama vile mashemasi wenzake, alijawa Roho Mtakatifu, imani na kipawa cha hekima. Aidha, Stefano alikuwa mtu aliyejaliwa neema tele, nguvu nyingi na uwezo wa kutenda miujiza ya ajabu kati ya watu. Kwa vile alizungumza Kigiriki, alijishughulisha vema na Wakristo wa Giriki. Wayahudi kutoka Kirene, Alexandria, Kilikia na Asia walibishana naye juu ya mambo ya dini, lakini hawakuweza kumshinda. Mwishowe wakachochea watu, wazee wao na hata walimu wa sheria. Wakamkamata Stefano na kumleta mbele ya baraza kuu. Hapo wakamshitaki kwa uongo kwamba mara nyingi alisema maneno ya kulikashifu hekalu na kumkufuru Mungu. Stefano alijielezea kwa ujasiri na kwa kirefu, akiwaonyesha jinsi tangu zamani za kale Waisraeli walivyomwasi Mungu mara kwa mara kwa kutowakubali viongozi aliowatuma kwao. Wote wa baraza kuu walimsikiliza kwa utulivu. Alielezea kuwa Yesu alikuja kuwaokoa watu wote, sio tu Waisraeli. Lakini Stefano alipoanza kuwashitaki kwamba walikuwa wagumu wa mioyo, wakaidi na kumpinga Roho Mtakatifu na kushindwa kumtambua Masiha, badala yake walimuua, na kwamba mioyo na masikio yao yalikuwa kama ya watu wa mataifa, yaani watu wasioteuliwa na Mungu, ndipo wazee wa baraza walipokasirika sana. Stefano akaendelea kusema kuwa alikuwa anaona mbingu zimefunguliwa na mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Hapo wazee wa baraza wakashindwa kuvumilia zaidi, kwa sababu hawakutaka kukubali kwamba Yesu aliyesulubiwa nao alikuwa mwana wa Mungu, yaani Masiha. Basi wakamrukia Stefano, wakamtoa nje ya mji na kumpiga mawe. Hivyo Stefano akawa mfuasi wa kwanza kufia imani yake kwa Bwana Yesu. Stefano aliwasamehe wauaji wake, akawaombea na kusema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Kabla ya kufa, Stefano alisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Kati ya wale walioshuhudia kifo chake alikuwamo Paulo. Watu waliyaweka makoti yao chini ya ulinzi wake. Naye mwenyewe alikiona kile kitendo cha kumuua Stefano kuwa ni sawa kabisa. Stefano, kulingana na mastahili yake, alipata madhulumu yake hapa duniani ili awe rafiki yake Kristo huko mbinguni. Stefano alitangulia kwenda mbinguni akiuawa kwa mawe ya Paulo, na Paulo akamfuata huko mbinguni akisaidiwa kwa maombezi yake.
Mtakatifu Stefano aliuawa mwaka 36. Ee Mtakatifu Stefano, shemasi na mfiadini wa kwanza, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.